Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Msanii Diamond Platnumz siku ya leo amewabariki mashabiki zake lakini pia Watanzania wimbo mpya kabisa ambao ni maalum kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Bana, imekuwa ni kawaida kwa wasanii hususan hivi katikati hapa kwenye miaka ya hivi karibuni. Hii ni kutokana na kusogezwa karibu sana na viongozi wetu, ama viongozi wetu kuendelea kuonyesha mchango wao mkubwa sana kwenye tasnia ya burudani na wasanii kwa ujumla, kwa sababu ilikuwa yani ni issue ya kawaida tu mpaka hivi sasa msanii kualikwa labda kwenda Ikulu na vitu kama hivyo, msanii kukutana na kiongozi wa serikali, kitu ambacho kidogo nyuma ilikuwa ni kama msanii ataitwa basi huenda ikaonekana ni kitu kikubwa mno, lakini kwa sasa hivi ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu viongozi wa serikali wamekuwa karibu sana na wasanii wetu, lakini pia pale ambapo kazi zinafanyika vizuri, basi hata wasanii wamekuwa wakijaribu kufikisha ujumbe kwa jamii kupitia mashairi yao na utunzi wao. Na Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya hivyo sana. Tumeona hata katika kipindi cha hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, ambaye ni marehemu kwa sasa, amekuwa akitunga nyimbo nyingi sana kusifia jinsi ambavyo barabara zimetengenezwa, lakini pia sijui mijengo ambayo imetengenezwa, kuweza kupunguza kodi, kuweza kuhakikisha wanafunzi wanasoma bure, yes, na vitu kama hivyo. Alikuwa anatengeneza nyimbo zake nyingi, hususan kwenye kuzifanyia remix ngoma zake ambazo amekuwa amezifanya. Lakini pia sio Diamond Platnumz peke yake, wasanii wengi tumeona Alikiba, lakini pia Harmonize, wapo wakina Nandy, Mario, wengi wamekuwa wakifanya hivyo, hasa katika kipindi cha kampeni. Wasanii pengine ndo walipiga pesa nyingi, kama walikuwa wanalipwa basi watakuwa wamepiga pesa nyingi sana, kwa sababu walitumika sana kwenye kuhakikisha wao wanajaribu kuwaombea kura wao viongozi wa serikali kwa namna ya mashairi, lakini pia kutumbuiza kwenye majukwaa na vitu kama hivyo. Sasa Diamond Platnumz siku ya leo ametumia nafasi hiyo kuweza kuandika wimbo kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Na of course wimbo pia umepewa jina hilo hilo la Mama Samia, umetumia jina la Samia Suluhu. Yani hilo ndio jina la wimbo. Na humu ndani Diamond Platnumz ameongea mengi sana, amehadithia mengi sana ambayo yamefanyika na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia pengine ambayo yanaendelea kufanyika kutokana na uongozi wake ambao ameweza kupata, na hii hivi sasa ikiwa ni awamu ya 6 ambayo inaongozwa na rais wa kwanza kihistoria pia kutokea kwenye nchi yetu ya Tanzania, wa kwanza wa kike ambaye hatujategemea, kwa sababu hata the way ambavyo amepata madaraka ni kutokana na katiba, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa ni iko hivyo kwamba ikitokea aliyekuwa madarakani akaweza kupoteza maisha, basi makamu wake ndio ataapishwa kuwa rais na sio kuweza kufanya uchaguzi mwingine. Kwa hiyo baada ya hayati Dr. John Pombe Magufuli kuweza kupoteza maisha, basi Mama Samia ndio akapata nafasi kwa kuwa yeye ndio alikuwa makamu wake wa rais. Kwa hiyo ni bahati nzuri kwake, lakini pia bahati nzuri kwetu wa Tanzania, kwa sababu pengine isingekuja kutokea kupata nafasi kwa mwanamke kirahisi hivyo kama ambavyo pengine labda watu watafikiria, kwa sababu tumeona mwitikio wa wanawake kuweza kugombea kwenye nafasi za uraisi haukuwa mkubwa hivyo. Kwa hiyo waliojitokeza ni wachache na wao wamejaribu kupambana na pengine hawakupata nafasi. Kwa hiyo kwa Mama Samia hii itaendelea kuchagiza basi hata wanawake kuendelea kupata nguvu ya kuweza kugombea, na makubwa ambayo tayari ameshayafanya mpaka hivi sasa itaendelea pia kutupa imani, na imani pia itaendelea kuwa kubwa kwa wananchi wa nchi ya Tanzania kuweza kuwaamini wanawake. Na hata hivi tunategemea pia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, yeye mwenyewe ametangaza kwamba sio kwamba ataacha kugombea mwaka 2025, ataendelea kwa sababu nia anayo ya kuendelea kusaidia nchi yetu ya Tanzania kuhakikisha tunafika sehemu fulani, na mazuri ambayo tayari ameshayafanya inastahili. Kwa hiyo kwa Diamond Platnumz yeye ameweza kusifia mengi sana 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 kwenye wimbo wake huu ambao ameupa jina la Samia Suluhu. Lakini pia tunatamani kuona hata angetolea basi hata video, kwa sababu hizi ngoma zimekuwa zikitoka tu audio, hawatoi video. Nakumbuka ngoma ambayo imetoka video ya kwake Diamond Platnumz ilikuwa ni ya muda mrefu kidogo, lakini ni ngoma ambayo pia ilifanya vizuri. Hata hivyo Harmonize naye ya kwake alitoa video, which is ni kitu kizuri sana. Na sometime huwa wanaunganisha matukio ambayo yamefanyika, yale mazuri ambayo yameweza kufikiwa, na vitu kama hivyo. Wewe kama shabiki wa muziki wa Diamond Platnumz una lipi la kusema ama una lipi la kuongea kuhusiana na hii ngoma? Kwa sababu ukiachilia mbali kwamba ni ngoma ambayo ni maalum kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni nyimbo ambayo ukiisikiliza yani ina maadhi fulani hivi kama ya dance. Kwa hiyo yani kuna namna inachezeka, yani ukisikiliza licha ya kusema kwamba ameimbiwa rais, lakini yani kuna namna unaweza ukawa unatikisa kichwa au unacheza mdogo mdogo, kwa sababu the way ambavyo ameiandika, mashairi yako very clear, yani kila kitu kinasikika kwa mpangilio kabisa, yani ameelezea vizuri sana Diamond Platnumz. Lakini pia imechangamka, ni ngoma ya kuchezeka. Kwa hiyo kama zitakuwa kuna sherehe sherehe hizi za serikali, Diamond Platnumz basi ataendelea kuamsha, kwa sababu ngoma yake pia hii ni ngoma moja kali sana. Mashairi nakumbuka kuna comment ya shabiki mmoja baada ya kuweka kwenye ukurasa wetu wa Instagram, anakuambia yani kwenye hii ngoma nimemsikia kama Diamond Platnumz wa Mbagala hivi, yani uandishi fulani hivi, uandishi mzuri mzuri, yani umepangiliwa vizuri, so ule uandishi labda wa makelele makelele au wa kuungaunga. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na nadhani rais ni mtu ambaye pia anafuatilia hizi burudani, kwa sababu ni watu ambao pia amekuwa nao karibu, yani anafanya nao kazi kwa karibu sana, anawasaidia sana kwenye harakati zao kuhakikisha kwamba hakuna msanii ambaye analalamika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani atakuwa umemfikia huu wimbo, na Diamond Platnumz labda anaweza akawa hata amepigiwa simu, kwa sababu mara nyingi tumeona hata kwenye matamasha amekuwa akijaribu kuwapigia simu ili kuweza kuwaunga mkono wasanii ambao wanapatikana katika nchi yetu ya Tanzania, which is ni ngumu sana kwa nchi nyingine kuona rais anapiga simu kwenye tamasha la msanii kwa ajili ya kumsapoti tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo big shout out sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia tunashukuru kwa mama yetu Samia bwana kwa kuendelea kutuongoza vizuri. Juzi kati alikuwa Marekani huko akafanya yani akahutubia, ilikuwa very sensitive sana hotuba yake. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambao tunatumia Rick Media TZ kwa taarifa nyingi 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 ambazo zinahusu burudani, lakini pia hata matukio mazuri tofauti tofauti ambayo tutakuwa tunakuwekea. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out.